KASACO TV, we make it happen.
The White Classic Bakolomboka.
Nacheki chini noma, nacheki juu wewe shida, nacheki chini noma, nacheki juu wewe shida, mabubububu we, mabubububu we, sukuma wauniuni wauniuni we, sukuma mashoga shoga, mashoga shoga we, sukuma warogaroga, warogaroga we, sukuma auoni huyo jamaa akupiembi na mimi wauni sina wikendi abata nakapa pipi nakapa pipi we nakapa pipi nakapa pipi we akataki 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 ama nifanye chemi mi nifanye chemi nifanye chemi mi nifanye chemi.
Asante sana, asante sana. Burudani safi sana kutoka kwa The White Classic Bakolomboka. Unyama ni mwingi sana kwake na asante nyingi sana kwao. E bana, naitwa Alex Ali 26 number kutoka KASACO TV, na hii hapa tumeileta kivingine sana. Wanakuambia nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Masela tunaishi nayo. Bahande kamera niko na Official Khan pamoja na Kabaisa Mtumbadi. Bahanda mi na kampuni kubwa na genge kubwa nyuma yangu, kwa hiyo inanisupport kivingine. Leo niko na mshikaji mmoja hivi mbadi, tenda kumtambua kwa majina. Ewa ni aje?
Fresh.
Mishe vipi mzee?
Isha zinaenda mdogo mdogo jamani.
Mbona kama umepoa sauti?
Ah, hamna.
Au tucheze tena?
Hakuna bana, tuendelee na mambo mengine.
Hawezi.
Muziki umetosha.
Ah, keke. Kwa hiyo labda kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kukutazama kutoka KASACO, sijui unaitwa nani?
Kwa jina maalum ama jina la kazi?
Yaani kwa majina ya kazi na maarufu yote ni sawa.
Ah. Mimi kwa jina maalum naitwa maarufu naitwa Wizboy aka Kabambo.
Kabambo.
Eh, jina linajulikana sana.
We. Auze.
Eh,
Yaani unyama tukifika kitaa tukisema Kabambo nakupata.
hasa ukitembea kitaani ukiulizia Bambo, yani jina la Bambo. Ah, see jamaa wangu. Si utani, yani limetembea sana.
Limetembea. Kwa kazi gani ambayo unaifanya mpaka litembee jina?
Ah, kama hilo Bambo ni jina la comedian. Yeah, ni jina natumia kwenye chekesha, vichekesho hivyo.
We.
Ndio maana nikaamua kutumia jina la Bambo kwa sababu ya kazi zangu. Ziko hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo nikaamua nitumie Kabambo na watu wakalipokea vizuri.
Hem, kwanza tuchekeshe kwanza kwa komedia zako tukusikie na sisi.
Ah. Okay.
E bwani, kako vizuri bwana. Unajua pale nilikuwa nakuja hivi, nafika tu hapa nikakuta kamulango, milango miwili pale. Nikajiuliza bwana, huku naelekea wapi sasa? Mbona sielewi?
Wacha we.
Kufika humu ndo naingizwa humu. Bwana, kumbe pako vizuri, pako tele, pako mpaka kaloo.
Ni kweli.
Unajua mpaka kaloo kakaanza kutabasamu ndani kwa ndani. Umeona? Nikasema haina kaproblem, nikae tu serious. Hey, bwana.
Inakuwa sopo. Lakini kweli kweli umejitahidi kwa upande huu. Labda pengine sasa maana nasikia kama sauti ya Bambo.
Yeah.
Vipi wewe mshikaji, kwani umependelea kuiga kama yeye?
Ah, ni mtu niliamua tu kumpenda toka bado niko mdogo sana. Toka niko mdogo sana kipindi wanaachia kipindi hicho ndo zimevuma vuma hizi inye gwedegwede na ngoma ya Kingwendu ya Mapepe, na kipindi hicho wenyewe ndo wakaachia ngoma Utakaweza.
Utakaweza, utakaweza,
Nikatokea kuvutiwa na hao majamaa, ikabidi niseme hapa majamaa nawaelewa sana, ikabidi niwe mtu ambaye anapenda kufuatilia kazi zake, nikavutiwa na sauti zao. Sometimes nikawa na sasa napiga, watu wakaanza, oh, unaweza bwana, endelea hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo.
Na
Basi bwana, nikasema sasa kwa sababu watu wamependa na imekuwa ni vizuri mno, ikabidi niendeleze sasa.
Hapo ulikuwa ni mwaka gani hapo?
Bwana, kumbuka enzi hizo kipindi bado mwaka aisee, jamangu ni muda sana. Nilikuwa bado nina umri wa miaka 12.
Wewe. Lakini wewe kuigiza umeanza ukiwa na miaka mingapi?
Kuigiza? Nimeanza kitambo. Nimeanza na miaka 14 hivyo ndo nimeanza.
Na mara yako ya
Yaani kuigiza nimeanza na miaka 14 kwa sababu nilikuwa ni mtu nikienda sehemu nakuta kuna watu unakuta unaona zamani watu walikuwa na kwenye vibanda hivi unakuta watu wamejaa wanapiga story.
Yeah. Wanapiga story.
Sasa pale nikifika pale nilikuwa napiga komedi nachekesha watu. Yaani nachekesha watu. Sijui kama niko naigiza ila nafanya nachekesha tu.
Unachekesha tu, ya unafanya.
Baadaye nimekuja kushangaa shangaa watu wengine nasikia oh, oya tunaenda kwenye mazoezi ya kuigiza. Mazoezi ya kuigiza wapi wangu huku, ikabidi niwafuate majamaa kufika huko. Nikamwambia jamaa na mimi nina kipaji cha kuigiza. Ndo nikaanza sasa kuigiza, lakini enzi hizo nilikuwa napiga tu, yani nikikuta watu pale nalianzisha hapo hapo kuchekesha watu tu.
Una. Kwa hiyo hapo hiyo kazi ulikuwa unaifanyia wapi? Ukiwa uko wapi?
Kazi hiyo nilikuwa bado nilikuwa Mtabila yuko.
Mtabira.
Yeah.
Ni hapa hapa Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo wakaipokea kivingine. Tuzungumzie sasa kuimba pia. Maana umedai kuwa unaimba penye.
Kuimba ni mtu tu alikuja, alikuwa ni kama mtu amekuja kusema kwamba bwana nimetoka nawe toka utotoni. Toka utotoni kazi ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa na dance muziki. Sema bwana mimi napenda kazi zako, vipi unaendelea kudance? Nikamwambia naendelea. Vipi muziki unapiga unaimba? Akasema Sema haya bwana mimi nilikuwa nataka sasa ufanye hivi na hivi na hivi, kama mambo yanaenda vizuri tufanye kazi. Akasema sawa. Nikajikuta sasa nilikuwa nimependelea sana kuigiza comedy hivyo. Nikajikuta tena nimeenda kwenye muziki sasa.
Umependa kuimba.
Ndo nikaenda nikaa nimeanza hivyo, nikaanza nikaona humu mazingira humu hayako vizuri, ikabidi nitoke.
Ikabidi utoke. Hapo ukatoka ukaenda wapi?
Nitoka nikaingia mjini.
Hivi kati ya igizo na kuimba kipi ambacho kina kuingizia kipato?
Vyote vinaingiza.
Vyote. Tuchukue sasa, ushawahi kununua kitu gani ambacho unakiona hichi hapa kimepatikana kwa ajili ya kuimba au kwenye komedia?
Nishanunua vitu vingi, sio mpaka niseme hiki na hiki na hiki. Vipo vitu ambavyo nishanunua kwa njia ya kuimba ama kwa njia ya comedian. Kuna vitu vingine nimefungua fungua vya kwangu kwa njia zote zimekuja kwa njia gani? Kwa njia hizo za kuimba na comedian.
Mbili.
Ndio hivyo. Kuna vitu vingine najifanyia binafsi viko nyumbani na vitu vingine viko mitaani nimefungua fungua kwa sababu ya nini? Comedian na kuimba. Kwa hiyo vyote vinanisaidia.
Kwa hiyo tuseme moja kati ya watu ambao wanafaulu kimaisha kupitia sanaa, wewe ukiwemo.
Naweza nikasema nimo.
Umo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaishi huko.
Ndio hivyo tunaishi sasa, ili mradi tu
Yeah, ndio kila kitu. Yeah.
Hapo yani ufanye unachotaka lakini yani mikono iende kinywani.
Mkono uende kinywani. Sawa, labda pengine unaigiza upande wa komedia, unaigiza kama Bambo.
Yeah.
Pengine labda hushawahi kutamani kuonana na Bambo.
Nishawahi, natamani sana. Natamani, na kuna kipindi fulani alikuja Millard Ayo. Nilifanyia interview na Millard Ayo. Nakumbuka kipindi hicho Millard Ayo aliniambia kwamba mwanangu, wewe sauti yako iko fresh. Na huyu jamaa nadhani kama mambo yakikaa fresh mnaweza mkakutana na mkafanya kazi.
Millard Ayo hapo.
Millard Ayo huyo. Sasa
Hebu ibonyeze hiyo simu, ibonyeze tu kama kuikata kama mlio huo. Okay?
kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Sasa nikawa nasema ipo siku. Ipo siku nitakutana naye na ipo siku. Nilivyotoka, nilivyosafiri, nikaanza kutembea tembea hivyo ndo nikakutana na wachache ambao ni watu ambao nilianza kupiga piga kama sauti zao, nilikutana nao, lakini sikubahatika kumuona Bambo kwa sababu alikuwa yuko busy na kazi zake. Nilipokuwa nilipata mwaliko kwamba siku fulani tukutane, siku fulani tukutane, lakini sikufanikiwa kwa sababu ni watu ambao wana busy mwingi, biashara, unakuta yuko huku yuko huku.
Ubize ni kweli.
Sasa nikawa nimefeli kwa njia kama hizo. Lakini naamini ipo siku, maana yeye mwenyewe anasema siku nikirudi kule atajitahidi
Ina maana mnawasiliana naye?
Nilikuwa na mawasiliano naye, lakini kwa sababu unajua line hizi zina nani, line nani iliharibika, nikailimiwa, lakini mpaka namba yake sasa hivi sijaipata. Lakini na watu ambao naamini nitarudia kuipata nikiongea nao.
Hujaipata. Azi.
Yeah.
Sawa, kitu gani ambacho kinakuvutia kwanza kwake mbali na kuigiza kama yeye? Kitu gani chengine, labda pengine tabia?
Hey, tabia zake ni nzuri na tabia zake anavyoigiza ni mtu ambaye ni mtu anaigiza vizuri. Alafu sijawahi kuona tabia anazofanya tabia mbovu. Kwenye kazi zake sijawahi kuona kazi mbovu za kusema kwamba labda tabia mbaya mna. Na ndio maana hata na mimi nikiwa nafanya hizo kazi sijawahi kuambiwa kwamba hapa nimefanya vitu ambavyo havieleweki, tabia mbaya hamna. Kwa sababu naangalia kazi zake na napenda kazi zake. Kwa hiyo najikuta niko naenda vile anavyoenda.
Yeah, kweli.
Yaani miondoko yake na mimi napita mle mule. Umeona? Kwa hiyo ndio maana najikuta yani tabia yake na miondoko yake na jinsi anavyoishi na watu akiwa anafanya kazi unakuta niko huko.
Yeah.
Yeah.
Sawa, unasema unafanya kazi ya sanaa hapa kambini.
Ndio.
Labda ushafanya kazi ngapi?
Sanaa? Ni nyingi bro.
Kama ngapi? Yani ndio vile ukadirisha tuishi nazo.
Kama za kuchekesha. Bro. Siwezi kuhesabu kweli. Maana zipo nyingi, kuna ukimwi, kuna corona, kuna zipo nyingi, kuna yani kuogopa kutongoza, sijui nini, vitu vingi bro. Yaani nishafanya kazi nyingi mpaka zingine nazisahau.
Umesahau.
Kuna zingine mpaka nimecheza sijui ilikuwa inaitwaje? Kuna hizo mfupa wangu, kuna zipo nyingi bro. Kuna rafiki mbaya, kuna kofi la mke wangu. Zipo nyingi, nyingi sana, siwezi kuhesabu, yani zipo nyingi.
Kwa hiyo katika hizo zote kazi, yani zenye wewe ushawahi kuzifanya kupitia wewe kuzisimamia na zikapostiwa kwenye channel yako wewe, ni ngapi?
Unajua kusema kwenye channel yangu sijawahi kufungua channel ya kwangu ya comedian. Kwa sababu na jamaa wangu nilikuwa napiga naye, kwa sababu tulikuwa na channel ya yetu. Sasa kusema kwamba eti channel ya kwangu ya comedian nilikuwa sijawahi kufanya hicho kitu. Labda na sidhani kama itakuja kutokea. Kwa sababu ni mtu ambaye anapenda rafiki yangu, tuko pamoja. Kwa hiyo nikisema kwamba nifungue ya kwangu nitaonekana kama vile nimeanza kumbagua. Umeona?
Ina maana ni undugu time, ishakuwa kama ndugu.
Yani ni kama ndugu.
Kwa hiyo wasanii gani wa kambini ambao wewe unatamanigi ufanye nao kazi?
Wasanii wa kambini wa kuigiza? Mimi nao wajua nishafanya nao kazi.
Wote.
Nao wajua. Wengine labda siwajui. Kwa sababu ni mtu napenda, yani sitembeagi sana. Ni mtu napenda kukaa sehemu moja nimetulia. Labda wapo wengi naonaga kazi za watu zinapostiwa postiwa, lakini sasa kujua huyu ni nani, naweza nikampata wapi tufanye kazi ni issue. Umeona? Ila wengi nishafanya nao kazi. Kuna huyu Dori kazi nishafanya naye kazi, Kingwendu nishafanya naye kazi, ni mdau.
Yeah.
Chacha ni mdau. Nepa Nepa ndo. Yani ni kama ilikuwa kama bendi yetu, ilikuwa kama kundi Nepa huyo.
Bendi,
Lakini sasa hivi tumebaki mimi na Nepa. Umeona? Tumebaki mimi na Nepa, japokuwa mambo mengine anakuwa anaingiliana sababu ya kazi, ana kazi zake anazofanya, umeona? Kwa hiyo sasa hivi kumpata inakuwa ni issue, labda kumpata yeye inakuwa ni kazi sana kwa sababu unajua yeye anapambania familia ili apate kidogo riziki na yeye. Ila naamini hatuwezi kuachana. Yaani mimi na Nepa yani sawa sawa na pete na kidole.
Pete na kidole. Twende upande wa kuna mshikaji fulani ambaye nadhani ametrend na ameendelea kutrend.
Yeah.
Tuseme ni wawili, ni washikaji ambao wametoka Kongo, Kaluta pamoja na Jackson. Wewe hujawahi kuwasikia?
Nishawahi kusikia majina, lakini sijawahi kuwaona.
Unajua kwa nini? Na ni watu maarufu.
Ni maarufu, nasikia ni watu maarufu lakini mimi sijawahi kuwaona, lakini nasikia majina.
Pengine labda wewe kiupande wako hujawahi kufikiria kuwa uwatafute ili uonane nao kama wasanii wenzako au kama makomedia wenzako.
Unajua kuwatafuta ili tuonane inakuwa kazi ngumu kwa sababu.
Sijui wanaishi wapi. Kama wanaishi humu, sijui wanaishi kijiji gani.
Gani?
Umeona?
Maeneo gani?
Maeneo gani? Unakuta sasa ni kitu ambacho unakuta ni kitu ambacho kinakuwa ni ngumu sana.
Yaani mpaka sasa hivi una muda gani kwenye sanaa? Muda gani? Yaani una muda gani kwenye sanaa?
Muda gani? Kwenye sanaa. Na miaka kama 8 hivi. Au miaka 8 nikiwa na nepa na watu wengine.
Miaka 8.
Lakini kiujumla na miaka kama 10.
10.
Kwenye sanaa.
Na wewe ulianzia kuigizia wapi? Yaani kile chimbuko la sanaa yako mpaka uanze bana nimekuwa msanii.
Nilipoanzia. Nilipoanzia, nimeanzia humu humu Tanzania. Maeneo humu humu Tanzania. Nimeanzia humu humu Tanzania mpaka sasa naendelea humu humu Tanzania. Yeah.
Ushawahi kufikiria labda kufungua timu kama timu au kundi yoyote ile kwa ajili ya kuwafundisha?
Inatokea kufikiria. Sikufikiria. Inatokea.
Yeah, ndio vile bana tufanye sasa.
Kufanya tatizo sasa uwezi kuwapata watu, uwezi kumvuta. Inabidi kama wewe umetaka, yani tulivyozoea. Unaona kipindi mimi nimetoka humu nimeenda Bongo, wenzetu huko wanaweka mabango barabarani.
Yeah.
Unaona? Wanaweka mabango tangazo kwamba tunahitaji kufungua kundi fulani, inahitajika watu fulani, umri fulani hivi na hivi. Sasa lakini sisi sasa unakuta yani ni watu unamfuata. Wewe anataka unaonaje mwana tunaweza tukafanya kazi hivi tufungue nini? Unaona? Inaweza ikawa hivyo lakini ni kitu kigumu. Alafu kitu kingine humu, yani kama vile anakuja kufanya kazi, anakuja kufanya mazoezi, anaona kama vile yani kama vile amepoteza muda wake. Umeona? Anaona kama vile amepoteza muda wake.
Amepoteza muda ya kweli. Hivi katika sanaa yako ushawahi kukorofishana na mtu kisa sanaa?
Kukorofisha mtu kwa njia ya sanaa.
Yeah. Yaani vile kwa sababu ya sanaa ni ukakorofishana na mtu.
Wengi tu. Wengi ni wengine wanasema mwanangu ni ujinga ule.
Yeah.
Umeona? Mwanangu vile ni kama uchizi, umeona? Anajiuliza mwanangu. Yaani mimi unachukulia kazi yangu unaichukulia kama ni ujinga au unaniambia mimi ni mwanangu anamchukulia mind, unajikuta umemind sawa.
Unakuwa mind.
Sasa sometimes unamkuta yani nimekutana hata njiani hata salama mpeani.
Au mpeani.
Tayari moja kwa moja umeshaanza uadui hapo.
Uadui. Eh.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana unajikuta tu mmechukizana, mmechukiana tu hivyo, lakini ukiangalia kisa yani ni ile ile sanaa, lakini jaribu tuwe tunaelewa kwamba mojawapo mtu akiamua kufanya hiki kitu ni mojawapo wa kazi yake.
Tunaishi sanaa.
Kwa hiyo anapokuwa anafanya hiki kitu muelewe.
Yeah.
Umeona? Na ndio maana waga wengi wanatumia kwamba kusema kwamba ni akili ndogo tunatumia eti hatueleweki. Sawa, hatueleweki, lakini pale unapofikia kwenye malengo yenyewe unaanza kuingiza, unaweza ukakuta hata na yule ambaye amesoma na degree yake sawa, amekaa nyumbani pale hana kitu chochote kile, lakini wewe unavuna. Unaona, na unaweza ukakuta hujasoma lakini ile kazi kakusaidia kufanya vitu na ukawa umefika mbele zaidi.
Kufanya vitu, yeah.
Kwa hiyo ndio maana unajikuta yani una mind yule mtu ambaye anataka kukuharibia kibarua chako.
Kibarua, yeah. Unakuwa na makasiriko. Yeah. Na labda kwenye sanaa vitu gani ambavyo wewe haviwezi vikapunguka sana kwenye sanaa yako? Yaani huwezi ukakosa kuwa navyo.
Vitu kuwa navyo kwenye sanaa. Vifaa vinavyohitajika haitakiwi vikosekane.
Na kiupande pia wa tabia ambazo wewe haziwezi zikakutoka hata ukisema kwamba sanaa uache haziwezi zikakutoka.
Kuchekesha. Vitu vya kuchekesha hii tabia siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Hauwezi.
Hako katabia kaivu. We siwezi bwana. Hako kalishaingia mpaka kuroho.
Haiwezekani.
Umeona? Mpaka kuroho. Yaani akili nzima hii. We siwezi bwana. Labda Mungu mwenyewe, lakini sasa Mungu hata sitaki afanye hivyo.
Hutaki afanye hivyo.
Sitaki wala. Sitaki.
Nataka tu aniache hivi hivi.
Kwa hiyo unajisikiaje mtu akikwambia kwamba unachokifanya unakiiga? Hem, tafuta vya kwako mwenyewe.
Inauma japokuwa ndio hivyo, ila inauma. Naumia.
Unaumia.
Na sitaki mtu aniambiege hivyo. Maanake ukiniambia hivyo sasa yule mtu unayemfanyia vile unamdharau na unamchukia. Kwa hiyo ile chuki ili inifikie mimi utaniambia ubaya wake, mwanangu unafanya nini mwanangu, bora utafute sauti yako nini. Sasa wewe inakuhusu? Haikuhusu jamangu, wewe unaniacha mimi niendelee na vya kwangu.
Na vya kwako.
Kama ni sauti ni sauti hivyo tu. Yaani yule ni mtu mkubwa, mimi bado mdogo. Kwa hiyo ni kuna mdogo na mkubwa. Kwa hiyo yeye pale ndio hivyo, na sidhani yeye hajaniambia niache, afu wewe unakuja kuniambia niache. Unakuwa unamaanisha nini au unakuwa unalenga nini kwangu?
Inakuwa haikai.
Inakuwa haikai, inakuwa sio amazing. Kwa hiyo lazima nikukazie.
Hivi sanaa ishawahi kukufikisha maeneo gani?
Sanaa.
Yaani umefika, umeenda sehemu kwa ajili ya sanaa tu.
Mwanangu, mpaka mimi nimefika Basata.
Basata. We.
Kwa ajili ya sanaa. Nimefika Clouds FM kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo naona sanaa imenitembeza bro.
Imekutembeza. Kwa hiyo utawaambia nini wale ambao wanaenda kuangalia kuanzia muda huu?
Kikubwa tu nachotaka kuambia watu wanaenda kuniangalia, sababu kuangalia. Waache tu kukatisha mtu tamaa. Kikubwa tu kama mtu ameamua kufanya kazi, hebu tunaomba ushirikiano na kusapotiana tu. Msupport ili na yeye aone unaweza kufikia malengo. Kwa hiyo ndo vizuri. Yaani sio unaangalia tu, support na ile kazi yake ili mambo yakae vizuri.
Hivi pombe ni chungu sana?
Pombe. Pombe ni chungu. Au pombe ni tamu?
Ni tamu.
Sasa unaniambiaje pombe ni chungu wakati sijawahi kuona mtu amekunywa afu ametema?
Umeona? Kwa hiyo pombe ni tamu.
Pombe ni tamu.
Tunaishi nayo kwako.
Ya, kwangu? Mbona simple.
Inatokea.
Mara moja moja.
Mara moja moja.
Yaani kama kuna mtu amenivuruga na hiyo siku kuna mtu anataka nikutane naye asijue kwamba nimevurugwa. Na nani kidogo.
Una kidogo.
Sio eti nilewe niende ile ya kutoa zile stress.
Unatoa stress.
Kidogo tu pap napita hivi. Nikikutana naye pale namwambia, bwana, ukisikia kuna ka tofauti pale nielewe. Lakini niko vizuri. Kwa hiyo twende vizuri kwenye mstari.
Alafu
mambo yaende vizuri.
Sawa, mimi nimekubali sana. Sawa, lakini pia tusisahau kitu kimoja. Okay, sawa. Bwana, sawa. Tunaanza kivingine kama tulivyoanza, tumefunga kivingine. Bango ni kubwa, bango takatifu hapa ni KASACO TV. Unyama ni mwingi sana kwa Kashindi Chile Sangani Baba Feza. Hizi hapa kwake. Na hizi hapa kwa Behind the Camera Official Roy Khan pamoja na Kabaisa Mtumbadi. Support sana kwao. Bana, naitwa Alex Ali 26 number. Leo nilikuwa niko na nani tena mshikaji wetu Kabambo.
Kabambo au
Kama ulivyomsikia, hayo ndio hapo ni machache kutoka kwake. Nadhani kwamba tumefunga kipindi kivingine.
Osaba Kashindi Chile Sangani Baba Feza. Hassan Ahmed, les grands prêtres Bougie Rouge 100 ans de pouvoir, Aigle. Les grands frères Edouard. Iwe na iwe.